Mimi nataka pia niwaulize kama Wakristo na kama Wakenya ya kwamba sote tuko na hali ya uchaguzi ambao unakuja hivi karibuni, na ni maombi yetu na nia yetu ya kwamba viongozi wote wa dini, wa kisiasa na wale wengine, sote tutaungana kutafuta vile tutakuwa na uchaguzi wenye huru na wa haki na wa amani tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu. Muombee sisi katika Jubilee, muombee wale walio katika vyama vingine, ili sote tuwe tayari kwa uchaguzi mkuu ujao. Tusiwe na vizuizi na watu ambao wanapanga eti mambo yafanyike ambayo sivyo. We want to work together so that we can have elections in August this year. And it's our hope and commitment that all leaders, our religious leaders and our political leaders, will prepare themselves so that we can have election, put the election behind us, and take the agenda of Kenya forward. That is most important.